Nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha wadau wote waliopo ndani ya Masasi na nje ya Masasi au kanda nzima ya kusini, yani mikoa ya Lindi na Mtwara, kufika katika soko na machinjio yetu ya kisasa ya kuku ambayo inapatikana halmashauri ya mji Masasi. Tunaweza tukasema katika mikoa hii yote miwili ni halmashauri ya mji Masasi tu ndo ambao ni kama eneo la kujifunza kwa kuwa na soko na machinjio ya kisasa. Soko hili lilianza mwaka 2017 na lilitengenezwa au lilijengwa kwa ushirikiano wa watu wa Aga Khan Foundation pamoja na halmashauri, yani serikali. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuwarahisishia wafanyabiashara wadogo wadogo wajasiriamali ambao walikuwa wanapata changamoto ya namna gani wauze wanyama wao ambao ni kuku. Kwa hiyo walipopeleka hilo wazo, wale watu wakalileta kwenye mamlaka zetu za halmashauri, likawa limekubalika ili kwamba wananchi wetu waweze kunufaika na biashara yao, kwamba wawe na sehemu tulivu ya kununua mifugo, kuuza, kuchinja na hatimaye anapotoka hapa anatoka na nyama ambayo iko salama. Kwa hiyo eneo hili ni mahususi kwa ajili ya kuuza kuku, kuchinja kuku, ambapo kwamba tuna soko na machinjio. Na hapa kuna mtaalamu wa mifugo ambaye yuko hapa masaa yote ya muda wa kazi wa hapa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mtaalamu huyo yeye anafanya kazi ya kuangalia wale wanyama kabla ya kuchinjwa afya zao, na baada ya kuchinjwa anakagua ili nyama inapotoka hapa iwe salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Hivyo naomba nitumie nafasi hii pia kuwakaribisheni sana watu wote katika kanda hii muweze kuja kufika halmashauri ya mji Masasi kuona ni namna gani tunavyofanya shughuli zetu katika ile soko na machinjio ile. Ni kwamba kuku anachinjwa pale, haruhusiwi mtu kama anachinja kuku kwa ajili ya shughuli mbalimbali, sherehe za harusi au ubatizo na nini, achinje mazingira ambayo si sahihi. Anatakiwa aje atumie machinjio hii ambapo kutakuwa na mtaalamu atakagua ili kwamba ile nyama inayoenda kuliwa na binadamu ni salama. Kwa hiyo tunaomba sana tuwakaribishe mfike Masasi mji, mjifunze kwamba hili ni eneo letu ambalo ni kama fursa. Wafanyabiashara wote mlipo mahali popote mna kuku, tunaomba mtuletee halmashauri ya mji Masasi, mtakuta wafanyabiashara watanunua, na pia watu wote ambao wanataka kuja kununua kuku wafike halmashauri ya mji Masasi. Karibuni sana.
Kama unavyoona hivi, kuku hawa wamechinjwa, wanaandaliwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo sherehe na mambo mengine. Kwa hiyo katika hii machinjio tumeweza kuongeza mnyororo wa thamani kwa kuweza kuwashauri wadau mbalimbali wanaofanya ufugaji wa kuku kuweza kufuga kibiashara. Sasa hivi katika halmashauri ya mji Masasi tunao wafugaji wa kuku wa kienyeji, wa kuku wa nyama ambao wanafuga kibiashara. Na katika kuongeza mnyororo wa thamani, sasa hivi tumeweza kufanya biashara kupata huduma kwa ukaribu, na tumeweka tozo ambazo ni rafiki sana. Kwa mfano mchinjaji, mtu anayehitaji huduma ya uchinjaji akishanunua kuku kwenye soko letu pale, anatoa gharama ya shilingi 50 ambayo inalipiwa. Lakini huduma zingine ni za kawaida tu. Ukitoka na kuku nje ya machinjio unalipa shilingi 300, lakini kama umenunulia kwenye ndani ya soko unatoa shilingi 50. Kwa hiyo tumeweka tozo ambazo ni rafiki ili kuweza kuwavutia wadau mbalimbali kuja kupata huduma ya ufugaji kwenye soko letu. Huduma hii imewezesha watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kuja kupata kitoweo, kuja kupata kuku. Kwa hiyo muda wote ili eneo linakuwa linaendelea.
Naitwa kwa majina Rathmani Baina Kandoma. Nipo katika soko hili, huu ni mwaka wa tatu. Hapa tunauza kuku wa aina zote. Tupo hapa tunauza kuku, tunanufaika sana kupitia kuku. Kuku wana faida kubwa na watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kuuza kuku katika soko hili, na tunawapokea na tunauza kuku bei nzuri tu, na wenyewe wanafurahika na jinsi tunavyonunua sisi kuku. Na soko letu ni nzuri kwa kweli. Tunashukuru hata Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kuweza kutuletea miradi kama hii. Miradi ya kuku, watu wengi tunanufaika kupitia hawa kuku. Unajua kila mtu anakuwa anadharau kuku, lakini kuku ana pesa. Na mimi ninawaahidi wa vijana wenzangu wote waje katika soko hili tuweze kushirikiana tufanye biashara ya kuku. Biashara ya kuku nzuri na inalipa. Hii biashara nimenunua pikipiki, nimejenga kibanda chumba mbili na ukumbi.
Kwa majina naitwa Hamisi Juma, ni mchinjaji wa kuku hapa sokoni. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinanisaidia nyumbani mwenyewe kama vile kusomesha watoto, Kujipatia riziki ya kula. Kwa hiyo naona linanisaidia. Hapa nafika saa 12 asubuhi na naondoka saa 12 jioni.
Natumia jina la Isa Mohamed, mnyonyoa kuku wa hapa halmashauri. Tunashukuru kwa siku nanyoa kuku 50 kuanzia saa 11 jioni alfajiri mpaka saa 6 mchana ninapoondoka, nakuwa napiga hesabu ya kuku 50.